Makena, nimetokea Mwanza.
Mm. Ndiyo.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na henia tangia nimezaliwa.
Ndiyo. Tangia umezaliwa.
Kwa waganga ni yaani dawa ya kienyeji nimekunywa sana.
Mhm.
Mwaka huu mwezi wa 3 ndio nilifanyia operation.
Mm. Ndiyo.
Fanyia operation, lakini huku kwa juu juu huku bado iko pamevimba.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi nimeenda tangia mtumishi wa Mungu ameniombea, nimejisikia vizuri na uvimbe umepotea.
Mm. Umepotea kabisa.
Alienda chooni. Alienda chooni kwa
Nimeenda kukagua kwa juu.
Umeenda kwa Umekuta nini?
Ndio. Ulikuwa umevimba kabisa huko juu hivi.
Ehe.
Ulikuwa umevimba, yani kwenye operation hapa hivi ndio kulikuwa kumevimba kwa chini huko.
Mm.
Na huko kwa juu ndio kwenye operation hapo ndio kumebakia kwenye kile tu alipokata pale.
Mm.
Kwenye kidonda pale ndio kumebakia kwa kichwa, lakini kwa chini huku pamepotea uvimba kwa chini huku ndio kumepotea.
Uvimbe umepotea. Amen.
Kwa uhakika kwamba umepona. Umepona kabisa.
Namshukuru Mungu sana.
Maana nimeona unatafuta kwa unasema, yaani unatafuta kabisa, yaani unatafuta, yaani unatafuta.
Sababu umenisumbua sana lakini ndio.
Umekusumbua sana. Yaani umekusumbua tangia unazaliwa.
Tangia nimezaliwa, kwa sababu kama ni dawa hizi za kienyeji nimekunywa sana.
Mm. Lakini hakuna.
Hakuna kila kitu.
Lakini Yesu amekuponya kwa dakika ngapi huo uvimbe?
Mbili tu.
Mbili tu.
Kingine nilikuwa naumwa kichwa, hata sasa nilikuwa naombewa hapa na mtumishi, nilikuwa nasimama hapa mbele, kichwa kinauma sio.
Mm.
Yaani kinauma upande wa hapa, nilikuwa nauma upande mmoja tu.
Mm.
Kilikuwa nauma huku.
Mm-hmm. Kichwa kimekusumbua kwa muda gani kichwa?
Anaweza kukaa kwa mfano nikiwa nimekaa tu nakuta kinauma, yaani upande mmoja tu. Huu hapa kinauma.
Mm. Ndiyo. Lakini sasa hivi
Sasa hivi kabisa nasikia comfortable.
umepona kabisa.
Kingine nilikuwa najisikia yani laziness, yani laziness, yani kujisikia mwili yani uvivu, laziness yani.
Mm.
Lakini najisikia yani laziness yani kuwa, lakini sasa hivi nasikia vizuri, comfortable kabisa.
Unachoka, yani mwili uko unachoka. Mm. Uko comfortable kabisa. Uko huru.
Kabisa.
Yesu amekuweka huru.
Ndio.
Hongera sana. Baada ya kuonana na mtumishi wa Mungu ofisini, alikuambia nini kuhusiana na hivyo vitu ambavyo ulikuwa unapitia?
Nilipofika ameniambia umefanyia operation.
Mhm.
Nikadhania nani amemwambia amefanyia operation?
Mm.
Mbona sijamwambia?
Ndiyo. Ehe.
Ameujua wapi operation imefanywa lini?
Lini? Ehe.
Nilishangaa sana.
Ukashangaa sana.
Na tena akaniambia hivi kichwa kinakuumaga upande mmoja.
Mm.
Nikasema kweli kunaumaga upande mmoja.
Mhm.
Nikashangaa sana aliyemwambia, mimi sijamwambia au ndugu zangu wao wameenda wamemwambia.
Mhm.
Ndo akuja na nani?
Mhm.
Akuja na yeye ananiambia.
Mm.
Nilishangaa sana.
Ukashangaa sana. Haukujiuliza kwamba inakuwaje hapa?
Nilishangaa sana. Haiko tena nimeenda pale ile mama wa pale ile ambaye iko pale hivi ndio ameniambia hali ya laziness ile.
Mm.
Nikasema sasa laziness ameujuaje mimi ni mvivu? Yaani nasikia mwili ambao
Mhm. Ndiyo. Eh. Lakini sasa unaamini kuwa ni Yesu.
kabisa kabisa
Unaamini kuwa ni Mungu anakujua. Unaamini ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu sasa. Au umepona.
kabisa kabisa.
Unaambia nini sasa watu wa huko Mwanza?
Nawaambia waje huko, aliye na matatizo huko anapona kabisa
Waje. Mm. Uko tayari kuwasaidia na kuwashauri na kuwaleta
kabisa, na kuwapa elimu kabisa.
na kuwapa elimu kabisa.
Nikikuta mtu ana tatizo kama la kwangu, lazima kabisa nimwambie.
Mm. Unamwambia
Hata kama atakapoenda shule lazima nimwambie, yani nitawapelekea elimu hii sana.
hongera sana.
Asante.
Mshangilie Yesu.